Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, lengo langu ni kuweza kuleta taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV. Moja kati ya stori ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni namna ambavyo mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League Young Africans Sports Club, namna ambavyo wamebeba ubingwa wa michuano ya Mapinduzi Cup 2026 mbele ya Azam Football Club. Sasa stori zimekuwa kwa kiasi kubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club, lakini pia wadau wa soka Hashim Ibwe, pia ule utani wa jadi ambao umekwepo, lakini pia experience ambayo ameonyesha goalkeeper bora kabisa Aishi Salum Manula kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, fantastic saving pia ambazo amekuwa anazifanya, lakini pia Aboutwalib Mshery ameonekana kuwa shujaa wa mchezo kulingana na kile kitu ambacho amekifanya. Sasa Aidan Jeremia kupitia Uhondo TV ni maana naweza kupitisha kwenye uchambuzi mzito kulingana na kile kitu ambacho kimetokea. Of course naweza nikasema kwamba ni mchezo ambao ulikuwa kupishana, mchezo ambao ulikuwa unahitaji discipline hali ya juu kwa kiasi kubwa. Ukijaribu kuangalia Yanga Sports Club, timu ambayo ilikuwa inajua nini ambacho inakifanya, ile fighting spirit ambayo tumekuwa tunaizungumza kwa kiasi kubwa, lakini pia the same scenario upande wa Azam Football Club na yenyewe imejua namna gani ambavyo imeipambania ile thamani ya jezi ya timu husika, ile fighting spirit ambayo tumekuwa tunaizungumza. Hii ni the pitch na kiufundi wanaona kwamba ni mchezo ambao ulikuwa wa kupishana katika pande zote mbili, kwa sababu Azam ambao wamepata red card kipindi cha pili, lakini walikuwa wanajaribu kureact au kuweza kutambua nini ambacho wanakifanya, lakini Young Africans Sports Club pia uwepo wa mtu kama Aboutwalib Mshery na wenyewe unaweza ukasema kwamba kuna ule ubora ambao ameuonesha. Kwa hiyo cha kwanza naweza nikawapongeza mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League Young Africans Sports Club kulingana na ule ubora ambao wameweza kufanya kulingana na fantastic saving ambazo amezifanya mtu kama Aboutwalib Mshery. Amekuwa anazuia, lakini pia kwenye issue nzima ya offensive, kwa sababu ile basic modern football ambayo tumekuwa tunazungumza au mpira wa kisasa ambao tumekuwa tunazungumza, unaona kwamba Azam ni wachezaji wengi sana ambao wana form kwenye ile basic modern football au kwenye ule mpira wa kisasa ambao tumekuwa tunazungumza. Lakini pia the same scenario katika upande wa Young Africans Sports Club, kwa sababu ukijaribu kuangalia timu kama ya Yanga ina wachezaji wengi sana ambao wana uwezo mkubwa, wana uzoefu mkubwa, lakini pia wanajua nini ambacho wanakifanya. Ile determination ya players au ule ujitambuzi wa mchezaji moja moja, kitu ambacho kimekuwa kinasaidia klabu ya Yanga kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kitu kingine ni kama chemistry team ile ambao wamekuwa nao, yani tunasema kwamba ule muungano ambao wamekuwa nao, yani ile tunasema kwamba kitu ambacho kinawapa nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi ni ile chemistry team ambao Young Africans Sports Club wamekuwa nao. Lakini pia wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, unamzungumzia mtu kama Pacome ambaye ana uwezo wa kuoffense vizuri sana, ana uwezo wa kupossess vizuri sana, ana uwezo wa kurun kwenye flanks au kukimbia kwa kiasi kubwa kwenye pembezoni mwa kiwanja ambao tunasema kwamba flanks. Kwa